Malengo nyeti, malengo makubwa ya kutuma mitume ilikuwa ni nini? Yani kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwatuma mitume? Na si alituma tu, hakuna umma wowote illa khala fiha nadhir, ila katika umma huo Mungu alipitisha mtume kuanzia Adam mpaka kufikia mtume wa mwisho Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walitumwa kuja kuwalea wanadamu, kuja kuwatengeneza watu wawe watu. Na ndivyo inavyozungumza Suratul Jum'a aya ya pili. Yeye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amewapelekea watu ambao hawajui kuandika wala kusoma chenye kuandikwa, mtume anayetokana na jamii ya watu hao. Mtume huyo anawasomea aya zake, anawalea kiroho, anawalea kimaadili mema, alafu wayuallimuhumul kitaba wal hikma, alafu anawafunza kitabu na anawafunza hikima. Wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Kwa hivyo kilichoanza hapa ni tazkia, kilichoanza kwanza ni malezi, alafu ndiyo ikaja wayuallimuhumul kitaba wal hikma, kuonyesha uzito kwanza wa kumlea mtu. Baada ya kumlea na kumtengeneza, ndiyo hapo sasa linapokuja jambo la kumsomesha. Ili ilmu, ili education, ili knowledge inapokuja kuingia kwenye kichwa, inaingia kwenye kichwa cha mtu aliyekuwa salama salmini. Lakini ilmu itakapoingia kwenye kichwa cha ambaye hayuko salama, ndipo pale dunia inapokosa amani, ndiyo pale dunia inapokosa utulivu, ndiyo pale dunia inapokosa umoja, ndiyo pale dunia inapokosa maelewano. Kwa nini? Kwa sababu sayansi ipo kweli, teknolojia ipo kweli, lakini teknolojia hii imekuja kabla ya tazkia, kabla ya kuzilea roho, kabla ya kuwafanya wanadamu wawe wanadamu kweli. Wayuzakihim, na anawalea kiroho. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma. Kwa hivyo malengo ya kupeleka mitume ni kuwatengeneza hawa wanadamu. Na dunia kama haitokuwa na mikakati ya kuwalea watu, ya kuwatengeneza wanadamu, yanayotokea leo duniani yataendelea kutokea milele, bali yanayokuja ni aswa, bali yanayokuja ni mabaya zaidi. Kama hakukuwa na mikakati ya kurudi kwenye kuwatengeneza hawa wanadamu wawe ni wanadamu kweli, kuwatengeneza hawa watu wawe ni watu kweli, sio tutakuwa na Ukraine tu, tutaendelea kuwa na matatizo ya Palestine, tutaendelea kuwa na balaa la Yemen, tutaendelea kuwa na matatizo ya Libya, tutaendelea kuwa na matatizo ya Peshawar Pakistani, tutaendelea na matatizo mazito yataitambaa dunia. Kwa nini? Kwa sababu watu wake hawajalelewa. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq. Innama bu'ithtu, hikma ya mimi kutumwa kama mtume, falsafa ya mimi kutumwa kama mtume, sikuja kuwafunza watu mantiq mudhaffar, wala sikuja kuwafunza watu mantiq ya Mulla Abdallah, wala sikuja kuwafunza watu khulasatul mantiq ya Dr. Abdul Hadi al-Fadli, wala sikuja kuwafunza watu mantiq ya Aristo, wala sikuja kuwafunza watu balagha, wala kuwafunza watu maani, Wala kuwafunza watu badii. La, hikma yangu ya kutumwa, sababu yangu ya kutumwa, liutammima makarima al-akhlaq. Falsafa yangu ya kutumwa ni mimi niwatengeneze watu.